Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo ni siku nyingine njema ambayo tunamshukuru Mungu kwa kutufanya tuweze kuamka salama na kuisikia sauti ya Bwana kwenye maisha yetu. Na tunaenda na mfululizo ule wa somo letu la Novemba kwamba Mungu anaenda kutuimarisha katika kona mbalimbali. Na leo anaenda kutuimarisha katika bubujiko la furaha. Bubujiko la furaha. Nataka niende nikasome katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Biblia inasema, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Sasa tunaona nyakati, majira ya kuburudishwa ni majira ambayo huwa yanakuja kwa kuwako kwake Bwana, kwamba ni uwepo wa Bwana ndio unaoleta burudiko, bubujiko, furaha, amani. Sasa tunaona katika kuimarishwa, kuna kuimarishwa katika kukaa kwenye uwepo wa Bwana ili kupata bubujiko la amani, bubujiko la furaha na kicheko. Nataka tu niseme kitu kimoja. Watu wengi wana amani, wana furaha, lakini furaha zao sio za 100%. Kuna aina ya furaha, kuna aina ya bubujiko ambalo linakuja lakini kwa muda mdogo sana. Lile sio bubujiko la kudumu, wala sio furaha ama ile kusudi la Mungu, zile nyakati za kuburudishwa alizozimaanisha sio zinakuja kwa dakika moja na kuondoka. Na ndio maana unakuta Daudi alipotenda dhambi akamwomba Mungu, akasema, Mungu unirudishie furaha ya wokovu wako. Furaha ya wokovu. Yaani kwenye wokovu kuna aina ya furaha fulani hivi ambayo ni ya kudumu. Ni aina ya furaha fulani hivi ambayo mtu akishamjua Mungu kila siku inaenda utukufu hadi utukufu, from glory to glory. Unapoona furaha inakatika ghafla, hauna amani, unajikuta tu unajisikia tu ni mtu ambaye kama hauna mwelekeo, huna furaha, upo upo tu, ujue kuna kitu kinahitajika cha kimungu, au ni Mungu mwenyewe aje akutengeneze. Sasa hapo ndo tunaenda kwenye kuimarishwa, akuimarishe ili upate kuwa na furaha ile iliyokusudiwa na Mungu, furaha ya kudumu, amani ya kudumu, kicheko cha kudumu. Bwana anahitaji kukuimarisha. Sasa tunaona Mungu anapowaimarisha watu wake, huwa anawaimarisha watu wake katika njia mbalimbali. Anaweza akaja akakushawishi utubu, kwa sababu ndani ya moyo wa mwanadamu unaweza ukaona ndani yake kuna hali ya uhitaji wa furaha na asijue hiyo furaha ataipata vipi. Mungu akija kukuimarisha katika furaha na bubujiko, anakuja kukufundisha nini cha kufanya. Hawa ni Mafarisayo waliokuwa wako tayari kutubu na kuanza upya. Wale Mafarisayo walioamini wakataka kujua wafanye nini, wanaelekezwa cha kufanya kutokana na vile ambavyo waliokuwa wakiwahudumia wanaona hawa watu hawana furaha ya kutosha, hawa watu hawana furaha ya kudumu, hawa watu wanahitaji nini, tufanye nini? Anasema tubuni. Kwa kuna nyakati Mungu atakusukuma utubu. Kuna nyakati kutoka kuna msukumo wa ndani wa mtu kuwa converted, kugeuzwa, ili lile bubujiko la furaha lipate kutimia, zije nyakati nyingine, yale majira mengine. Sikia nikwambie, ninaongea na mtu mmoja hapa ambaye yupo kwenye situation ambayo anahitaji kuimarishwa na Bwana aingie kwenye furaha. Anasema hivi, tubuni mrejee, zipate kuja nyakati.
Ninataka kuongelea nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Kuna nyakati ndoa yako inapitia changamoto, huna furaha. Mungu atataka kukuimarisha kwa kukupa neema ya kutubu ili urejee. Halafu nyakati zigeuzwe zije nyakati za kuburudika kwa kwako kwake Bwana. Sasa ngoja nikupe mfano mmoja unielewe. Kwenye hiyo mfano, mtu mmoja anaweza akasema sasa sina furaha kwenye ndoa yangu, nitubu. Angalia, nitubu ili nirejee. Nitubu vipi kwenye ndoa yangu? Mimi sijawahi fanya chochote. Nitubu vipi kwenye ndoa yangu? Kuna mambo mengi sana unaweza ukatubu. Mfano, kuna mtu mmoja nilishawahi kumwambia, alikuja akaniambia na changamoto ya ndoa. Ya uchumba, na mtu anataka kunioa lakini sijui, naomba nipe maelekezo. Mimi nikamwambia nikasema hivi, Biblia imeeleza dhahiri tena imenyosha kabisa ya kwamba ndoa za dini tofauti huwa hazikubaliki. Hazikubaliki. Kwetu sisi katika Biblia tunaambiwa watu wa dini moja ndio waoane, na ni maandiko, na nikamfungulia kitabu cha Kumbukumbu la Torati nikamsomea. Baada ya hapo, kwa sababu alikuwa tayari yuko deep, yani unakuta kuna mtu anaingia kwenye mahusiano ya ndani kwenye uchumba, alafu baada ya yale mahusiano ndio anakuja kuomba ushauri kwa mchungaji. Sasa akiambiwa hapana, anaona kama mchungaji mbaya, anaondoka anaenda kufanya anachojisikia, anaamua kuweka pembeni, awasiliane na wewe. Wewe unasikia tu story tu kwamba we mtoto wako ule kashaolewa. Unajiuliza kaolewa na nani? Na yule niliyemwambia asiolewe naye. Huwezi ukaenda ukamwambia kwa nini? Maadili yetu ya huduma yanakufanya uwe na hekima ya kukaa kimya. Sasa huyu mtu akifika kwenye ndoa kule, ghafla changamoto zinaanza, hana furaha. Wewe unadhani hapa anatakiwa afanye nini? Zaidi ya kurudi kwenye maandiko kama haya, lazima atubu, kwa sababu sauti ya mtumishi wa Mungu ni sauti ya Mungu kwako. Ulipoenda ukamwamini Mungu kupitia mtumishi wake, ukataka mtumishi wake aongee umwamini Bwana, alipoongea haukuamini, ilibidi utubu, urejee ili dhambi zako ziondolewe za kutokulisikia neno la Bwana kupitia watumishi, ili ukishafanya hivyo zije nyakati za kuburudishwa. Kwa nini uburudisho? Kwa kuwako kwake Bwana. Sasa angalia, ni lazima huyu mtu aimarishwe na Bwana ndio aseme ndio, kwamba nipo tayari kutubu. Asipoimarishwa na Bwana atabaki hivyo hivyo. Sasa huyu mtoto wangu huyu akaenda akapambana pambana, haikuwork out, ikabidi aondoke aendelee na maisha. Alivyorudi nilimweleza nikamwambia tubu urejee. Akatubu akarejea, ukafunguliwa ukurasa mpya, zinaitwa nyakati, zikafunguliwa nyakati mpya. Ghafla akaanza kupata furaha mpaka hivi ninavyoongea. Lakini furaha hiyo ni kwa sababu ya kuwapo kwake Bwana. Huyu mtu aliimarishwa, ikaja furaha kwa kwako kwake Bwana. Mfano mwingine, kuna mtu mmoja ni binti tena, alikuja akaniambia nina changamoto, ndoa yangu haipo vizuri. Akaeleza, yani mpaka kuna kaa, nikakaa nikaa namuonea huruma, namwambia hivi wewe, how inakuwaje? Baadaye Mungu anakuja kunifunulia baada ya kuwa na long story kwamba najaribu kumwomba Mungu nakosa muunganiko. Mungu akasema muulize hiyo ndoa ameipataje. Kumbe hiyo ndoa ilikuwa ni ya kumshusha mtu ambaye alikuwa anaenda kuolewa. Mahali imeshatolewa, mwenzako anatarajia hadi tarehe ya harusi, wewe umeenda pale umeishikilia ndoa ambayo kumeipangua, ghafla ndoa imekufa ya mwenzio. Baada ya muda mfupi ya kwako imeanza, baada ya miezi kadhaa umeanza vikao, baada ya miezi 100 umeolewa, umesahau ulichokitenda. Mungu hawezi kusahau mpaka toba. Sasa ameenda, ndoa imekuwa ngumu, anajiuliza shida ni nini? Ni lazima atubu, kwa sababu hakuna namna atapata burudiko na bubujiko endapo kama hatarejea.
ili zifunguliwe nyakati mpya za kwako kwake Bwana zitakazoachilia bubujiko. Sasa tunapoenda kumwomba Mungu siku ya leo, Mungu atuimarishe katika bubujiko la furaha, amani, kicheko ndani yetu. Wakati anaviamuru hivyo, tunataka tumwombe Mungu atuimarishe, ayafute makosa yetu yaliyofanya amani yetu isiwepo, ili lije bubujiko. Lile bubujiko sasa ndio kuimarishwa kwenyewe, kwamba inakuja furaha pasipo kipimo, inakuja amani pasipo kipimo. Kama alivyo Roho anamwagwa pasipo kipimo katika kipindi hiki cha kanisa, ndivyo ambavyo furaha inabidi mwagike pasipo kipimo, kwa sababu anayeachilia hiyo kitu ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa hiyo tutaenda kuomba Mungu atupe nyakati mpya, atupe majira mapya ya kuwa na burudiko la kudumu. Nataka niongee na wewe ambaye huna furaha. Nataka niongee na wewe ambaye huna amani. Yawezekana amani yako ama furaha yako kukosekana ni jambo ambalo ulilisababisha mwenyewe, ama yawezekana hukulisababisha, lakini kutubu wala hakuna hasara. Tutaingia kwenye toba ili zije nyakati mpya. Lakini nitaomba na wewe Mungu akuimarishe ili usije ukawa na furaha za matokeo, za matukio, amani za matukio, kwamba limetukia tukio fulani hivi na amani, likiisha hilo unarudi unakuta inabidi niende kwenye mpira nipate amani. Mpira ukiisha hauna amani, unasema acha niende niingie kwenye mahusiano ili nipate amani. Ukitaka kuingia kwenye mahusiano ili upate amani, kuna mahali hapajakaa sawa, lazima utarudi tena disappointment, kwa sababu ukiingia humo pia na penyewe hapana guarantee. Unaweza ukaingia ukajikuta umeingia kwenye shimo kubwa zaidi kuliko ambapo ulikuwepo hapo kwanza. Kwa hiyo nataka twende tukaombe Bwana atuimarishe katika furaha, atuimarishe katika bubujiko la amani, atupe kibali tupate kutembea kwenye furaha. Twende tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaomba kwa ajili ya mtu mmoja ambaye anapitia changamoto ya kutokuwa na furaha, anapitia changamoto ya kutokuwa na amani, anapitia mapito yanayomnyima furaha, anapitia mapito yanayomnyima amani. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Baba, ninaomba rehema na neema. Baba, ninaomba kibali, ninaomba milango iliyofunguka. Baba, ninaomba na iwe nuru ya kutengenezwa, ya kuimarishwa, ya kuthibitishwa. Roho Bwana, zije nyakati, jarada jipya, mlango mpya, ukurasa mpya wa amani, wa burudiko, wa furaha katika maisha haya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninaomba tengeneza mazingira ya furaha na amani katika jina la Yesu. Tengeneza mazingira ya ushindi katika jina la Yesu, na iwe nuru leo. Ninaomba kibali cha rehema na neema. Ninaomba na iwe nuru mtoto wako asiyetembea kwenye furaha, ambaye ana furaha za mafungu mafungu kutokana na matukio. Mungu liye hai, ninaomba ukaachilie bubujiko, ukaachilie furaha ya kudumu katika jina la Yesu. Natangaza katika ulimwengu wa roho, pokea neema ya kutengenezwa, pokea neema ya kuimarishwa, pokea furaha yako kutoka kwa Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, asante kwa maana unayafuta kila matukio yanayoleta hali mbaya, yanayoleta mateso, yanayoleta hali ya kutokuwa na furaha. Ninayafuta matukio hayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa rehema na neema. Sifa na heshima ni zako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Nataka ushuhudie, toa ushuhuda. Bwana ametenda nini? Ulikuwa hauna furaha, ghafla umepata furaha. Nataka ushuhudie, uniambie Mungu amekutendea nini kwenye maisha haya kutokana na maombi haya. Nitakuwa niko tayari kupokea ushuhuda wa kujua Mungu amekutendea nini. Lakini pia utashika sadaka yako, sadaka ya kuleta amani, furaha na bubujiko katika maisha yako. Hiyo sadaka itaenda kupiga kelele katika ulimwengu wa roho. Basi utaachilia sadaka yako katika ile lipa namba M-PESA ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen, amen, amen.